Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
PichaLinaanza. Tunaendelea kuwatazama Waarabu na hii episodi iko inspired na matukio yanayotokea Syria, yanayotokea kwenye nchi kama Yemen, Israel na Palestina, na kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi uvielewe kwa uwanda mpana wa nje ya hizo nchi ili uweze kuelewa nini kilitokea na kwa nini kinatokea na kwa nini Waarabu wana behave vile wanavyo behave. Kwa hiyo hii ni episode ambayo itakupa Waarabu ni kina nani na inakufunulia sehemu nyingi kuhusiana na hawa watu, ambapo itakufanya uelewe zaidi yale ambayo utakuwa unaendelea kuyasikia. Kwa hiyo picha linaendelea pale tulipoishia na mkali wa hizi kazi yule yule Razi Mtamaduni.
Kwa hiyo Waarabu kwa tafsiri ya siku hizi ni watu wote wa nchi zote zinazoongea Kiarabu, Afrika hadi Mashariki ya Kati. Tuanze na nyumbani. Kuna Maghreb Arabs, wanapatikana Algeria, Libya, Morocco na Tunisia. Hawa ndo wale ambao sio Waarabu kiasili ila kilugha pekee. Ni kama sisi tunavyoongea Kizungu tuamue kutambulika kama Wazungu. Sema ndo hivyo tuligoma kuitwa British East Africa. Kabla ya kuongea Kiarabu na wengi kuconvert imani to Islam, walikuwa wa Berber aka Amazigh. Kabla ya Uislamu wa Berber walikuwa na miungu yao kibao, mfano Amon, mungu wa jua na upepo. Huyu Sagodi alipenda kuchill jangwani tu, walienda kubonga naye kwa ibada ya jangwani. Mungu mwingine ni Tanit. Huyu sio Sagodi, ni Madam Goddess kama Rosary. Walimuita malkia wa mbingu, aliabudiwa kwa uzazi, mvua na ulinzi. Kifupi, wauni waliheshimu mizimu na nguvu za roho za mababu ambazo zilihusishwa na kilimo na maisha ya kila siku kaskazini mwa Afrika. Ukisikia Waberber ni kama unavyosikia Wakalenjini Kenya, ambao sio kabila moja, ni jina ya makabila kibao yaliyounganishwa kisiasa na Rais Moi aliyetokea kwenye moja ya haya makabila madogo.
Kukawa kwamba yale makabila madogo kama Wanandi, Wakipsigis, Wakeiyo akayaleta pamoja na kuyapa jina Kalenjin. Kwa hiyo sio unapata kwamba kuna kabila la Wakalenjin, lakini ni swala ambalo halikuwepo.
Kumbe Wakalenjini sio kabila, ni jumla ya makabila kadhaa ndo Wakalenjini.
Ni ujumla wa makabila kadhaa. Kuna Wanandi, kuna Wakipsigis, kuna Wakeiyo, kuna Elgeyo Marakwet. Sasa wote pamoja wakiletwa pamoja wanakuwa ndio Wakalenjin. Ni kama sasa hivi kinachofanyika kwamba kuna Wakikuyu, kuna Waembu, kuna Wameru, lakini sasa wote wamekuwa ni watu wa mlima.
Mfano simple mwingine, hata Tanzania ukisikia Wasukuma kwa wasiye Msukuma unawaza ni kabila moja kubwa lililopo mikoa mitano hivi, lakini ukifika Usukumani wao wanajua kuna types of Wasukuma na lugha zao hazifanani sometimes. Wachaga pia hivyo hivyo. In short, makabila mengi yaliyoungana na kuishi kama himaya moja zamani, leo hii yana sifa hii kwamba jina lao ni moja, ila kuna lugha na baadhi ya mila na desturi tofauti, but zinaendana kiasi cha kuishi kama wamoja bila tabu. Kwa hiyo wazao wa Afrika Kaskazini nao wameishi kwa maelfu ya miaka kabla ya kuja Waarabu karne ya 7 na 8, wakienda kama akina Ankari na Mashangazi wa Berber, ukipenda Amazigh, ambao ndani yao kuna Watuareg. Hawa ni wazee wa jangwani, wapo Niger, Mali, Algeria na Libya. Sifa yao kuu ni kama Wamasai, kuhamahama. Kuna Wakabaili, ni kundi kubwa la Waberberi wa Algeria, hasa katika eneo la mlima wa Kabaili. Tunakuja kwa ndugu zetu wa Shiluk, wapo kusini mwa Morocco, na ukienda kaskazini utawapata Rifian, hasa katika eneo la milima ya Rif. Kuna Wazuaya na wengine kibao. Wote hawa kwa sasa tunawatambua kama Waarabu, lakini sio Waarabu ki-DNA wala kijamii. Makabila ya Sudan pia kama Jalayin wanaoishi around mto Nile, Waabara wazee wa kufuga ngamia, Rashaida wanaojionaga Waarabu kabisa. Hata Somalia wanajiita taifa la Kiarabu na lugha ya taifa ni Kiarabu, lakini sio Waarabu. Kundi la pili wanaita First Arabian Peninsula Cluster. Hawa ndo wale Waarabu OG waliopo Saudi Arabia, Kuwait na Yemen. Hawa nao Kiarabu chao na lifestyle ni tofauti na hawa wa Afrika niliyokutajia. Ndani yao pia kuna makabila ambayo basically yanaanzia kwenye ukoo fulani za kitambo. Kama nilivyokuelezea, dunia ilianza na familia, koo, himaya hadi taifa. Mfano, kuna Wakatan ni waliopo Oman na Yemen.
Hawa wanasema ndo kabila la Waarabu wa kale kabisa, Arab Al-Ariba. Then kaskazini kuna Waadnan. Hawa ndo waliotokea direct kwa Ismaili niliyekuelezea, na pia ni kabila la Mtume Muhammad, lipo grupu hili hili. Hawa makabila yao maarufu utasikia majina kama Quraish, kabila la Mtume Muhammad, Banu Tamim, Banu Asad, Hawazin, Banu Abs na Banu Hashimu aka matajiri wa Maka na ukoo wa Mtume Muhammad. Kundi jingine the Second Arabian Peninsula Cluster. Hawa nao ni OG, wanapatikana Bahrain Emirates aka Waarabu wa Dubai. Wengine ni Levantine Arabs. Hawa ndo mafarao wa Misri waliopo Iraq, Jordan, Lebanon, ambao nilikuambia zamani ilikuwa nchi ya Kikristo na Palestina. Wana imani ya dini moja, lakini kijamii wana tofauti kubwa. Kwa hiyo umeelewa sasa kwamba ukisikia nchi za Kiarabu haimaanishi nchi za Waarabu. Nilikuambia Waarabu wa Algeria na Syria hawasikilizani, na hata wakisikilizana hawafanani kitabia wala interest. Mambo yanayowaweka pamoja ni system ya utawala na mwingiliano uliosababishwa na kuishi chini ya utawala mmoja kwa muda mrefu.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Arab Empire ilivyovunjika haikuacha dini na lugha ya Kiarabu tu, iliacha mengi na mengine unayatumia hadi leo. Mfano, namba 0 ni product ya Wahindi iliyosambazwa na kufanya official na Waarabu. Means Wahindi ndo walibuni namba 0, lakini Waarabu ndio walikuwa wa kwanza kuieneza namba hii duniani, hasa kupitia biashara ya uhusiano na tamaduni nyingine kwenye himaya yao. Utajiuliza kivipi mtu anaweza kugundua sifuri? Well, katika historia ya zamani watu walitumia namba kuhesabu vitu kama mifugo, chakula au mali. You can see sifuri ilikuwa ni kitu kigumu kueleweka kwa sababu watu walikuwa wanahesabu vitu halisi tu. Kama hakipo maana yake hakiwezi kuhesabiwa. Hata namba za Kirumi tulisoma hazina sifuri, zinaanzia 1 hadi 10. Wakati Wahindi waliona kuna haja ya kuwa na namba inayosema hakuna kitu ili kurahisisha mifumo ya hesabu. Na sio kazi ya mtu mmoja kwamba alipuliza cha Arusha idea ya sifuri ikaja. Ililetwa na mahitaji ya maisha. Mfano, walikuwa wakivuna au wakifanya biashara kwenye kuweka records za vitu, kuna wakati walihitaji kuandika walioyapata na walioyakosa. Ndo wakagundua inahitajika alama inayomaanisha Kushnei Babuji. Kuna mwamba mmoja Wahindi wanamjua kama Brahmagupta, mwana mathematician na mtaalamu wa tafsiri ya nyota wa India. Enzi hizo karne ya 7 baada ya Yesu, which ndo wakati huu Arab Empire ilikuwa inajitanua. Huyu ndo alitoa tafsiri nyingi kuhusu namba 0 na ku make sense jinsi inavyoweza kutumika kuandika namba kubwa na kurahisisha sana kwenye hisabati kama tunavyoitumia leo. Imagine math bila sifuri. Kuna watu wameishi miaka maelfu bila kutumia sifuri. Leo haiwezekani. Ustaarabu wa Kiarabu ni chanzo cha maajabu mengi yanayofanya dunia leo kutembea kuanzia science, teknolojia na falsafa, hasa wakati wa zama za dhahabu za Kiislamu, Golden Age of Islam, katika karne ya 8 na 13. Nikupe kwa ufupi baadhi ya wakali wa hizi kazi wa Kiarabu. For example, mwalimu wa mathe Ankari Ali Khwarizmi. Popote klasi mwalimu wako wa mathe alipotamba na hesabu za kutafuta y na x, basi alikuwa anapita njia za mzee Ali Khwarizmi mwenye asili ya Iran, lakini amefanya kazi zake Baghdad, Iraq, wakati huu wa Arab Empire. Huyu ndo alituletea balaa la tafuta thamani ya x. Anaitwa baba wa algebra. Neno algebra limetokana na neno la Kiarabu aljabri ambalo linamaanisha kukamilisha au kurekebisha. Huyu ndio baba wa algorithm, teknolojia AI inayotumika kwenye mitandao ya kijamii leo ambayo inatufanya tunashinda na kukesha online. Wengine wamejiajiri online na wanategemea algorithm. Ni himaya hii ya Waarabu iliyodumu miaka 600 plus ilituletea mzee Al-Zahrawi aka Al-Bukasisi. Alibuni vifaa vya upasuaji na mbinu za kisasa ikiwemo operation ya jicho na meno. Kuna mwamba anaitwa Al-Idrisi, aliunda ramani za dunia zilizotumika kwa safari za baharini. Kifupi, mafekeche mengi yaliyofanyika miaka hii yanaendelea kuisaidia dunia hadi sasa, na maua yote yapelekwe kwa meza ya Arab Empire.
Ilivunjika mdogo mdogo kwa sababu mbalimbali. Kuongoza eneo kubwa hivyo sio rahisi. Kuna sehemu mtachukua kodi zao na maendeleo hayatofika. Suni watataka kujitangazia uhuru. Mwisho mnabaki na maeneo machache na makao makuu. Kumalizika kabisa ilikuwa ni baada ya uvamizi wa Mongolia ndani ya Baghdad. Wakati huo wakiwa chini ya Blaza King Abasidi karne ya 13 BK, yani baada ya Kristo. Na uvamizi huu ulisababisha kuanguka kwa Baghdad kama makao makuu ya Arab Empire. Ndio vikabaki vipande vipande kama Waajemi, yani Persians wa Iran, wakaanza kukua kivyao, ambao nao sio Waarabu kama tulivyowahi kukusanua. Waturuki ambao walikuja kuitwa Ottoman Empire hadi walipokuja kutengeneza empire yao tuliyoifuatilia Azam TV na mbeleni, utaelewa kwamba Ottoman Empire ilikuwa himaya ya Kiislamu lakini sio ya Kiarabu. Huku Afrika, maeneo yaliyokuwa chini ya Arab Empire kwa miaka 620 plus, kukaibuka wauni wa tukinukishe gang, wanaitwa Mamluki. Kama umewahi kumsikia Afande Sele akisema Mamluki kwenye game mtatoka taka msitake,
Mamluki kwenye gemu mtatokata kamsitake. Na hii ndo manake.
basi ujue ni temu iliyotokana na jeshi la watumwa iliyotrendi miaka hii. Neno mamluk lilitokana na neno la Kiarabu mamluk linalomaanisha mtumwa au aliyemilikiwa. Wengine walikuwa mateka, watumwa, wafungwa na kadhalika. Mnapewa silaha, mnakuwa sehemu ya jeshi la mkoloni wakati wa vita. Na baada ya muda wauni kama wakapata ufunuo, wakaambiana, oya masela, hivi mmegundua jeshi lote hili la mkoloni wengi wetu ni wafungwa au watoto wa watumwa na hakuna ambaye ana urithi wake? So wakaamua kuunda tukinukishe gang. Wakazivua vyeo tawala, wakapindua Misri, Syria, Lebanon, Palestina, Jordan zikawa chini ya viongozi wa Mamluki, ikiwa ni after kuvunjika kwa Arab Empire.
PichaLinaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, tunapata vitu vingi sana. Unaenda chuo unapata kitu, lakini madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi. Yani nakupeni hongera sana.